Na kitu unique ambacho hakuna mwenye nacho. I'm more than kuimba.
I told you, baby, right from the start, I didn't wanna do this no more, right? My heart's been broke before. Yeah, my heart's been broke before. Told me you was different from them.
Nasema hivi, this is Simba.
But boy, I know that you should be acting like you're the best thing in my life.
This is
Just look what you do to me.
Simba.
Halo.
Oh, sikusikii, si umekaa wapi? Mtandao unasumbua, sikusikii.
Hapana, mwanzo ulikuwa unanisikia, sasa hivi nahisi utakuwa unaendelea kunisikia. Sasa unisikii kivipi?
Ongea, unasemaje?
Wewe umeniambia kwamba mimi nimekula hasara, si ndio hivyo?
Eh,
Ehe, okay, asante. Nimekula hasara, nashukuru. Lakini sasa wewe si ni agent wa Makonda?
wewe hayo utamwambia baba yako hayo mambo bwana. Wewe kuma nini wewe?
Yaani wewe kabla hujapeleka hizo picha kwa Magufuli, sijui kwa Makonda, mimi ndo naenda polisi saa hivi ninavyokuambia, naenda polisi.
Sasa unachoongea ni kuma na mama. Sikiliza nikuonyeshe kitu kimoja. Sikiliza sasa, sikiliza fanya sasa unanieleza ili wewe uende. Sasa kama unaenda sasa mpaka uniambie.
Kwa sababu nakwambia hivi, wewe ukishaposti hivyo vitu, cha kwanza anatafuta mwenye akaunti, si unaelewa?
Sasa unaniambia ili weje? Na ndio na sasa sikiliza, sasa wewe unaniambia ya nini?
Atakayetafuta ni mwenye akaunti. Akishatafuta mwenye akaunti ataulizwa picha ulizitoa wapi, ndipo mimi nitashikwa.
Sasa wewe sikiliza kitu kimoja sawa. Wewe unaongea mambo ya kipumbavu. Sasa kama unajua yote hayo unaongea iweje? Kaa utulie ni uone mfano. Sasa unaongea ongea ili iweje?
Sio kaa nitulie nione mfano. Nakwambia hivyo kwa sababu tayari ushaniingiza hasara nyingi.
Sasa
Sasa wewe bado unaendelea kunifanya mimi source of income, si unaelewa?
sawa, ndo nasemaje? Sikiliza kitu kimoja sawa. Ndio maana nakwambiaje, sikiliza sawa. Unajua wewe jaribu kutumia busara. Wewe umesema msomi, si yuko chuo, si nini. Sasa unaongea ongea mambo mengi ya kazi gani? Wewe kwa sababu umeshasema unajua utaratibu wa kufanya, sasa unaniambia mimi ili iweje? Wewe fanya utaratibu wako.
Nakwambia hivyo ili
Sasa haina haja ya kuniambia. Sikiliza, kuwa muelewa sawa.
haina haja, haina haja.
Wewe fanya utaratibu wako na mimi nifanye utaratibu wangu.
Okay.
Ndio hivyo. Sasa wewe unaweza kunieleza mimi mambo mengi ili iweje sasa?
Kwa sababu najua hakuna namba ambayo itakayosechiwa na ikashindwa kupatikana namba hii ni ya mtu fulani.
Sasa una wako weka sasa kama unajua, sasa kama unajua hivyo, sasa kama unajua
Haiwezekani. Wewe wenyewe kaka, sikiliza, uliniona mpumbavu sana, nimekutumia hizo hela zote, lakini saa hizi bado tena unataka kunifanya mimi kiingizio cha pesa kwako.
wewe vishenzi kabisa. Sasa
Halo.
tumeshamaliza ndugu yangu, mbona tunasumbuana sasa?
Hatujamaliza bado.
Kuna kingine bado uniambie, hebu niambie tena.
Ah, hamna, ni kwa umeniambia kwamba dakika punde si ndaona si mafanikio, si uongee na watu wapumbavu, uongee na
Wewe ndio maana nimekwambia sasa, si ndio hicho. Sasa wewe tunachoongea ni nini hapa? Sisi tumeshaisha kushinda. Wewe fanya utaratibu wako ambao unajua utaufanya ukusaidie. Sasa na mimi nafanya ninapojua, si basi.
Okay. Sasa ngoja nikwambie kitu kaka.
Hapo. Sasa hapo hamna bwana, wewe tunazungumza nini? Kisha maliza hitimisho, si ndio hivyo? Sasa hapo tunaongea nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa uniambie nini? Tumeshamaliza kwamba wewe fanya utaratibu wako na mimi nifanye utaratibu wangu.
Bado sijamaliza. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Yaani kuanzia muda huu hapa mpaka siku zote nitakapoziona picha zangu sehemu yoyote, iwe picha hiyo video.
Basi ndio usubiri kidogo, fanya kitu kimoja sawa? Fanya kitu kimoja sawa? Hebu ngoja nikifanye kitu kwa sababu wewe hapo ulipoongea sana unaita hapo umetetemesha kwa chochote. Ngoja nione kwenye group moja, alafu ni screenshot kwanza nikuonyeshe. Sawa? Kwamba nimeanza kuweka.
Sina hata muda huo wa kwenda kwenye magrupu sio nini, hivyo vyote, yani hivyo vyote vinapostiwa kwenye magrupu.
Basi
Ninavyokuambia, niingie Twitter, niingie Instagram, niingie Facebook, niingie WhatsApp, sio niingie wapi, nitakapokuta picha zangu sehemu yeyote, kesi nitakayo kufungulia wewe ni ya kwamba udhalilishaji wa mwanamke.
subiri sasa uone, subiri sasa.
Kesi nitakayo kufungulia wewe ni ya kwamba udhalilishaji wa mwanamke.
Uone, subiri sasa.
Kesi nitakayo kufungulia wewe ni ya kwamba udhalilishaji wa mwanamke.
Uone, subiri sasa.